Miezi michache baada ya COCOFM kuangazia taarifa ambapo wakazi kutoka Dzitsoni hadi Jaribuni, kaunti ya Kilifi, waliandamana na kufunga barabara kufuatia vumbi lililokuwa likiwakera na kuwaathiri kutokana na ubovu wa barabara hiyo, sasa hali imeanza kubadilika, kwani tayari wakazi wa Jaribuni wameanza kuona mwanga wa matumaini ya kupata lami. Waziri wa Madini, Uchumi wa Maziwa na Rasilimali za Baharini Ali Hassan Joho amezuru eneo hili na kuwataka wawekezaji wa sekta ya madini eneo hili la Jaribuni, kaunti ya Kilifi, kuhakikisha kwamba wanafanikisha majukumu yao ya ujenzi wa barabara eneo hili haraka iwezekanavyo. Akizungumza baada ya kukagua ujenzi wa barabara ambao umeanza kwa kilomita chache eneo la Marere, Joho amewashurutisha wawekezaji hao akisema kwamba hakuna shughuli yoyote ya uchimbaji madini itakayoendelea hadi pale ambapo barabara hiyo itakamilishwa kikamilifu kutoka Jaribuni hadi Dzitsoni.
Mimi nami nafunga na kufuli la shaba. Si namna hiyo? Dunga chuma idunge shaba. Mambo maslahi ni mwananchi tu. Maslahi ni nini? Mimi gavana nataka nikupe shukrani na nipatie viongozi wote shukrani. Rafiki yangu pia Peter Shehe, Mama G amehepa na rafiki yangu Tungule hapa, mheshimiwa, kwa kazi nzuri ya ushirikiano. Na haya ndiyo mambo ya ushirikiano. Yanazaa nini? Matunda.
Kama Mheshimiwa Waziri Joho hangesimama na sisi, kungekuwa kuna lami. Tusukume zaidi, tusukume. Kokoto ifungwe, ifungwe na ifungwe mpaka kuwe na lami kote hapo. Wale investors wote. Hello? Assessment mko hapa mwanisikia vizuri eh? Mmefanya kazi nzuri, lakini kwa sababu wengine hawajafanya, you fall victim of the nani kokoto till the lami is here. Kabisa yani. Tumsifu wale wamefanya, tumekanyaga lami kweli, lakini himiza wale wenzenu, wale wamekataa kataa hapa, wameitwa hapa. Mfanye kazi, mpate fanye biashara hapa chini. Msifanye kazi mtabaki mpaka mwisho wa mwaka hii lami ikamilike hii.
Joho ambaye ameandamana na gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Maitha Mung'aro wamesema ni kupitia ushirikiano wa viongozi kutoka serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ambapo wawekezaji hao sasa wanawajibikia majukumu yao.
Kwa hivyo wewe toa victory yako hapa. Ndugu yangu, tusichezeane. Waambie wale matajiri wako. Sasa hii nimefunga kokoto. Nitawaandama kule mnachukua kifusi cha barabara pia niwafungie. Wewe ndio waambie leo. Kama kifusi natoka Kilifi, si mnaona mmehepa kokoto hapa barabara? Ile kifusi nitawafuata pia niwafungie, maana mnachukua Kilifi. Kwa hivyo mfanye bidii, nakubaliana. Umesema wiki ngapi? Haya. Ukicheza cheza ninafunga hicho kifusi, maana mtakwenda hiki Kilifi.
Hata hivyo, siasa za kukashifu upinzani hazikuachwa nyuma kwenye mkutano huu uliowaleta pamoja wakazi, wawekezaji na viongozi wa kaunti ya Kilifi eneo hili la Jaribuni.
This region hii ya Pwani ina benefit pakubwa kwa serikali ya Ruto. Kuna watu wanapiga kelele, wewe could you imagine? Fikiria katika ndoto zako, Kilifi hapa Tezo kuna jengo nyumba kubwa nyingi za social housing ama low cost housing kwa sababu ya watu wa Kilifi. Then you tell us ati oh, huyu hafai, huyu sijui nini, mkwende. Muame. Muame.
Kuna wengine wanajitokeza na kumkashifu Mung'aro. Mnaojua hao? Walaniwe wasilaniwe, washindwe wasishindwe.
Vita vyako mwenyewe, vita umvitafuta mwenyewe. Sisi hatukuvilalia, hatukuviamkia, hatuvijui mwanzo wala mwisho. Tuvipigania nini?
Nikiripotia Coco FM kutoka Mbuzi Jaribuni, kaunti ya Kilifi, mimi ni Hamisi Kombe.
COCOFM, ladhayapwani.